بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1439, katika darsa ya risala Tajdidul Iman لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Katika vikao vilivyopita tulizungumzia baadhi ya asbab العوامل الذاتية, asbab na awamil ambazo zipo katika dhati ya mwanadamu zinazoathiri imani ya Muislamu kwa kuipunguza. Tukazungumzia aljahl, ujinga, kadhalika alghafla wal-i'rad wan-nisyan. Tukaeleza nisyan ya aina gani ndiyo sababu ya kupunguza imani. Na leo biidhnillahi ta'ala tajaribu kumalizia sababu zilizobakia alizozitaja Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah katika risala yake hii. Zimebakia sababu mbili alizozitaja miongoni mwa sababu zinazosababisha kupungua kwa iman ya Muislamu: fi'lu al-ma'asi wartikabu dhunub, kufanya maasiya na mtu kuparamia madhambi ni katika sababu miongoni mwa sababu kubwa zinazopunguza imani ya Muislamu. قال: فكما أن الإيمان يزيد بالطاعة فهو ينقص بالمعصية. كما vile iman yazidi kwa taa, maana kila ukifanya jambo uliloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kutii, na imani yako yazidi, basi upande wa pili ujue kuwa fahuwa yanqusu bilmaasiya, imani hupungua anapofanya mwanadamu madhambi, maasi. Wa anwa'u al-maasi kathira, na aina za madhambi ni nyingi. Sallallahu alayhi wassalam. وقد بينها النبي صلى الله عليه وسلم جملة، أو وقد بينها النبي صلى الله عليه وسلم جملة وتفصيلا. نمتوم صلى الله عليه وسلم ameyabainisha madhambi haya kwa ujumla, kadhalika akapambanua na kuyazungumzia maasi kwa uwazi kabisa. وبين الكبائر من الذنوب والصغائر بأعظم بيان وأوضحه. كذلك متوم صلى الله عليه وسلم akabainisha madhambi makubwa kadhalika madhambi madogo kwa ubainifu ulio wazi kabisa, upeo wa uwazi, kiasi cha kuwa habaki Muislamu kuwa eti hafahamu, mpaka kusema Mtume sallama, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Kwa kile ambacho Kimeharamishwa na ni maasi ya Mtume sallama amekibainisha na kukiweka wazi kabisa. ولهذا ينبغي على العبد أيضا أن يعرف حجم المعاصي وما يترتب عليها من خطر وضرر حتى يتحاشاها. Kwa hivyo yampasa mja kadhalika ajue ukubwa wa yale maasi anayoyafanya na natija ya hatari na madhara makubwa yanayopatikana ndani yake, ili ajiepushe na madhambi kama yale. Ni lazima ufahamu kuwa hili ni kosa ili ujiepushe nalo, na ufahamu ukubwa wa ile dhambi unaoifanya ili ujiepushe na dhambi kama ile. Na ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya madhambi akiyazungumza ayazungumzia na kuyaelezea adhabu yake kubwa inayopatikana ndani yake, ili tujiepushe na madhambi kama hayo. Na hakuna kinachoangamiza umma wowote isipokuwa madhambi yao. يقول الله سبحانه وتعالى فكلا أخذنا بذنبه, kila mmoja alipatilizwa kwa dhambi yake. Hakuna umma wowote umeangamizwa. Ukisoma katika Qur'an na sunna ya Mtume sallam, isipokuwa utapata sababu ya kuangamia nini? Ni maasi. Sababu ya kuangamia ni madhambi, wala hakuna kitu kingine. Madhambi anayoyafanya mwanadamu madhara yake yamrejelea mwenyewe, ni sababu kubwa ya kumpunguzia imani yake. وقد ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن العبد إذا أخطأ خطيئة نكتت في قلبه نكتة سوداء. Mja anapofanya kosa, anapofanya dhambi, maasi, basi huwekwa katika moyo wake doa jeusi. Faidha huwa nazaa wastaghfara wataba suqila qalbuhu, ikiwa atawacha lile dhambi, atawacha yale maasi, akaomba istighfar, akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, husafishwa ule moyo wake kutokamana na lile doa jeusi. Wa in aada zida fiha, akirejelea katika ile dhambi lile doa huongezeka. Hatta ta'luwa qalbahu, mpaka ule weusi utafunika ule moyo wake. Wa huwa ran, na hiyo ndiyo kutu alladhi dhakara Allah, aliyoisema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hasha, sivyo hivyo, bali yametia kutu juu ya nyoyo zao hao yale waliokuwa wakiyachuma. Ndio ukakuta mtu aweza kufanya maasi, akafanya maasi, akafanya maasi, mwisho hajali kile anachokifanya, mpaka ufikia wakati ukamkuta mtu afanya maasi sio kwa kuwa ayatamani yale maasi, basi ni mazoea ya kufanya maasi. Sallallahu alaihi wasallam. Ukamwona mtu afanya maasi sio kwa kuwa ayapenda yale maasi, ayataka yale maasi, lakini imefikia wakati moyo wake umezoea ule uchafu, umezoea yale maasi mpaka iwafanya kwa ajili ya kufanya. Sallallahu alaihi wasallam. Yote hii ni kwa sababu ya nini? Arran, ile kutu iliyoko katika nyoyo ambayo imefinika ule moyo ukawa hauoni hausikii isipokuwa ni kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Na hapa yatakikana kila mmoja wetu ajitizame moyo wake kila wakati, Tajdidul iman ni muhimu sana. Kaa peke yako, jitizame nafsi yako, kule ulikotoka, kule unakoelekea. Na kila mmoja wetu hupatwa na ili jambo la udhaifu wa imani. Hakuna ambaye ametakasika. Kaa chini, jirudi nafsi yako, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe maghfira Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, aturudishe katika haki na usawa, atuweke mbali na maasi. Na ukifanya maasi kwa udhaifu uliokuwa nao, hapo hapo kimbilia na urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mwanadamu hufanya maasi, hukosea, lakini wabora katika wale wanaokosea ni wale ambao hurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu ibn adam khata, kila binadamu maadamu ni binadamu hukosea, lakini wabora katika wale wenye kukosea at-tawwabun, wale wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia. Kwa miongoni mwa sababu zinazopunguza imani ya Muislamu ni madhambi na maasi. Na leo tuishi katika mujtama ambao maasi yameenea, imekuwa kama ni jambo la kawaida, na yule anayekuwa mtiifu aonekana kuwa ni mgeni katika mujtama. Wallahu almusta'an. Qala an-nafsu al-ammaratu bis-su', nafsi inayoamrisha maovu na mabaya pia ni katika sababu ya kupunguza imani. Qala Allah Ta'ala inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Hii nafsi mara nyingi humwamrisha mwanadamu kufanya uovu, isipokuwa yule aliyerehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi nafsi humwamrisha mwanadamu kufanya uovu, waliyadhu billah. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yasta'idhu fi khutabihi min sharri nafs. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijilinda na Allah subhanahu wa ta'ala katika khutba zake kutokamana na shari ya nafsi yake. Qala sallallahu alayhi wasallam alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Fasta'adha min sharri an-nafsi wa min sayyi'il 'amal, akajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari ya nafsi, kadhalika kutokamana na amali ovu. Akajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu nafsi ina shari. Nafsi mara nyingi yamili katika shahawat, katika kumwelekeza mtu katika uchafu, waliyadhu billah. Na ndiyo maana atakikana aipige vita nafsi yake ili ikubali kuingia katika taa. Na hii ndio inaitwa jihad an-nafs. Mtu akapigana na nafsi yake katika kuikandamiza, kuielekeza katika taa. Na nafsi haipendi taa mpaka uizoeleshe. Izoee nafsi yako, izoee na istarehe katika taa. Na biidhnillahi taala ukifanya subra utakuta kuwa mwisho wa kuisha yastarehe katika ile taa. Lakini ukiifuata katika kule kuamrisha kwake maasi na shahawat, ni dhiki moja kwa mbili, haishi dhiki kama ile. Wallahu almusta'an. قال وثبت عنه صلى الله عليه وسلم في الدعاء الذي علمه أبا بكر الصديق رضي الله عنه ليقوله في الصباح والمساء وعند النوم. Imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua aliyomfundisha Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, awe dua kama hii ataitamka na kuomba usubuhi na jioni na wakati anapolala. Qul, amwambia sema, Allahumma alimal ghaibi wash-shahada Fatir as-samawati wal ard rabb kulli shay'in wa malikahu ashhadu an la ilaha illa ant a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytan wa shirkihi. Na pia imekuja riwaya wa sharakihi. Allahumma alim al-ghaibi wash-shahada, watawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake, kwa yeye ndiye mjuzi wa yale yaliyofichika na mjuzi wa yale yaliyo wazi. Fatir as-samawati wal ardi, muumba wa mbingu na ardhi. Rabb kulli shay'in wa malikahu, mola mlezi wa kila kitu na mwenye kumiliki kila kitu. Ashhadu an la ilaha illa anta, nashuhudia kuwa hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. A'udhu bika min sharri nafsi, najilinda na wewe kutokamana na shari ya nafsi yangu. Wa min sharri shaitani, na kutokamana na shari ya shaitan. Wa shirkihi, sababu shaitani alingania watu katika shirki. Na riwaya wa sharakihi, yani na mitego ya shaitani anaowawekea watu wakatumbukia ndani yake. فأمره صلى الله عليه وسلم أن يستعيذ في الصباح والمساء وعند النوم من شر نفسه. Tizama hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na hii dua ni kwa umma wote, faida yake awe atajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi, jioni na wakati wa kulala, kutokamana na shari ya nafsi yake. Na hii dua ni muhimu sana, awe Muislamu hata iwacha, shikamana nayo sana hii dua biidhnillah, ukiwa waiomba kwa ikhlas na yaqeen, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi wewe kutokamana na shari ya nafsi yako na shari ya shetani. فإن النفس تأمر الإنسان بالسوء والفساد وفعل المعاصي. Hii nafsi humwamrisha mtu kufanya mambo maovu na ufisadi na kufanya maasi. Watad'u ila almahalik, yamvutia na kumlingania mtu katika mambo ya kumwangamiza. Watas'a ila kulli qabihin, na hii nafsi huenda mbio sana katika mambo maovu, mambo ambayo amekatazwa mwanadamu. Fahiya bitab'iha tajri fi maidani almukhalafati wal-i'rab, kwa maumbile yake nafsi mara nyingi hupenda kukimbilia katika mawanja ya mikhalafa, mawanja ya kuyawacha na kuyapuuza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha kufanya. Kwa hivyo kuna kazi kubwa ya Muislamu kupigana na nafsi yake kuielekeza katika taa. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.